Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tulikugusia kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tunazungumza hapa kuhusiana na mabadiliko ya mitaala ya elimu kwa mwaka 2024, ikiwa sera ya elimu ya mafunzo imefanyiwa mabadiliko na ni kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita, ili kuongeza pia fursa za elimu ya amali, yani elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambayo itaanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. Na tutapata ufafanuzi wa kina kuhusiana na mabadiliko haya na ni kwa namna gani pia yatakuwa yakifanyika ili kuweza kuelewa zaidi, na pale ambapo mwaka wa masomo 2024 unaanza, basi kuwe na uelewa huo wa kina. Tunaye hapa studioni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania ambaye ni Dr. Aneth Komba. Karibu sana Dokta.
Asante.
Karibu daktari.
Nashukuru, asante sana.
Asante kwa kuwa nasi. Lakini kuanzia tuanze kwanza kwa kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na nini ambacho kinabadilika na ni mambo gani ambayo yatakuwa ya tofauti kuanzia mwakani.
Asante, ninashukuru. Kama ulivyosema, serikali kupitia Wizara ya Elimu imefanya maboresho makubwa ya sera ya elimu. Tulikuwa tunatumia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Kwa sasa hivi imeboreshwa na imekuwa ni sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, lakini toleo la mwaka 2023. Kwa hiyo sera hiyo imefanya maboresho mengi na maboresho hayo sasa yamepelekea pia kuweza kubadilisha mitaala. Kwa sababu mitaala tunasema ni kitu ambacho unakichukua kutoka kwenye sera. Kwa hiyo kupelekea maboresho ya sera imelazimika tufanye maboresho pia ya mitaala.
Ndio.
Na nikiongea kwa kifupi kwenye sera, kwa mfano, kumebadilishwa muundo wa elimu. Muundo wa elimu ambao umependekezwa umekuwa ni muundo wa elimu tunaweza kusema ni muundo nyumbufu. Nyumbufu ni flexible kwa Kiingereza. Na muundo wa elimu ambao unapendekezwa kwa sasa unapendekeza kwamba kuwe na elimu ya awali ya mwaka mmoja kwa mtoto wa umri wa miaka 5.
Ndio.
Tukitoka elimu ya awali tunaenda elimu ya msingi ya miaka 6 kwa mtoto mwenye umri ambaye ataanza kujiunga akiwa na miaka 6. Lakini ile elimu inatolewa kwa miaka 6. Kumbuka kwenye sera ya zamani, muundo wa zamani, ilikuwa inatolewa kwa miaka 7. Lakini sasa tunasema elimu ya msingi itolewe kwa miaka 6. Kwa hiyo mtoto akimaliza darasa la 6 pale, ile mtihani wa kumaliza darasa la 7 ambao ulikuwa unaitwa ni Primary School Leaving Examination umefutwa. Imependekezwa kuwe na upimaji wa kitaifa darasa la 6. Na lengo la kupendekeza hivyo ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda kidato cha kwanza. Na hiyo inamaanisha kwamba sera imependekeza miaka 10 ya elimu ya lazima. Kwa hiyo maana yake mtoto akiingia la kwanza hatotoka mpaka afike kidato cha 4. Kwa hiyo baada ya miaka 6 ile elimu ya msingi itafuata miaka 4 ya sekondari. Lakini kimsingi tunasema kwamba kuna elimu ya lazima miaka 10, yani la kwanza mpaka form 4. Alafu baada ya form 4 kuna miaka 2 ya elimu ya sekondari ya juu ambayo ni form 5 na 6. Alafu kuna miaka 3 plus ya elimu ya juu. Lakini pale darasa la 6, baada ya darasa la 6, sera imependekeza mfumo nyumbufu kama nilivyosema, kutakuwa na mikondo miwili. Kuna mkondo unaitwa mkondo wa amali, lakini pia kuna mkondo wa elimu ya jumla. Kwa hiyo tukifika darasa la 6 wanafunzi watagawanyika, kuna watakaoenda mkondo wa amali na kuna watakaoenda mkondo wa jumla. Sasa wale watakaoenda mkondo wa amali wataenda kule na watasoma fani moja ya amali ambayo fani hiyo itatolewa kwa kutumia mitaala ya VETA. Lakini pia pamoja na hiyo fani moja ya amali watasoma masomo manne ambayo hayo masomo manne mengine yatatainiwa na baraza la mitihani. Kwa hiyo maana yake huyu mwanafunzi wa mkondo wa amali yeye atakuwa na masomo manne ya lazima ambayo nikiyataja ni kwamba ni somo la hisabati, ni somo la Kiingereza, ni somo la elimu ya biashara na somo la historia ya Tanzania na maadili. Lakini atakuwa na fani moja. Labda nitoe mfano, mwanafunzi anaweza akaamua kuchukua fani ya urembo. Kwa hiyo atasoma ile fani ya urembo kwa kutumia mtaala wa VETA, lakini na huu mtaala wa VETA sasa atapimwa na Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Sanifu na Ufundi Stadi ambayo ni NACTVET. Kwa hiyo atafanya mtihani wa NACTVET. Lakini pia atasoma yale masomo manne ambayo atapimwa na NECTA. Kwa hiyo atakuwa na vyeti viwili. Na matarajio yetu ni kwamba baada ya form 2 atafanya mtihani na atapata cheti cha umahiri wa ngazi ya pili.
Ngazi ya kwanza ambayo tunasema ni NVA level 1, National Vocation Award level 1. Akifika form 3 atapata umahiri wa ngazi ya pili, na akifika form 3 atapata umahiri wa ngazi ya tatu. Kwa hiyo akimaliza form 4 huyu anakuwa ni fundi kabisa ambaye amehitimu, ana ujuzi wa kuweza kuajiriwa na kujiajiri. Kwa hiyo huo ndo mkondo wa amali. Na ule mkondo wa jumla sasa, mwanafunzi akienda mkondo wa jumla atalazimika kuchagua mchepuo mmoja. Ipo michepuo 11.
Ndio.
Kwa hiyo akifika darasa sita atachagua mchepuo mmoja tu na atasoma masomo ya jumla ya lazima sita na mchepuo ule mmoja. Kwa hiyo michepuo iko, kwa mfano kuna mchepuo wa muziki, kuna mchepuo wa kilimo, kuna mchepuo wa ICT, kuna mchepuo wa lugha, kuna mchepuo wa sayansi, kuna mchepuo wa ushoni, kuna mchepuo wa mapishi na kadhalika. Kwa hiyo mwanafunzi huyu anaenda mkondo wa jumla atachukua mchepuo mmoja tu. Kwa mfano anaweza akaamua kuchukua mchepuo wa michezo. Kwa hiyo atasoma yale masomo ya michezo, lakini atasoma yale masomo sita ya lazima. Ambayo masomo sita ya lazima ni Kiswahili, ni hesabu, ni Kiingereza, ni jiografia, ni historia ya Tanzania na maadili. Kwa hiyo tukisema hivyo maana yake kwamba atasoma masomo sita ya jumla na ile fani yake. Kwa atabobea zaidi kwenye michezo na atasoma masomo haya sita ya jumla. Kwa hiyo sasa niseme hiyo ndio sera, mabadiliko ya sera yako hivyo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunachukua hayo mabadiliko ya sera tunayatafsiri kwenye mitaala. Kwa hiyo tunaandaa mitaala ya kukidhi matakwa ya sera. Kwa hiyo tunaandaa masomo kwa namna hiyo. Kwa mfano hiyo fani ya michezo, kwenye mchepuo wa michezo, kwa hiyo tumeandaa muhtasari wa somo la michezo, tumeandaa muhtasari wa yale masomo ya jumla, lakini kwa kweli mlengo wetu na lengo letu la kuandaa muhtasari yote lililenga kuhakikisha kwamba tunajenga ujuzi. Kwa kila mtoto anachosoma aone uhalisia katika mazingira ya kawaida, lakini kiwe kinajenga ujuzi katika maisha ya kawaida.
Mpaka sasa maandalizi yamefikia wapi katika maandalizi yenu?
Maandalizi niseme tumeshakamilisha kuandaa mitaala ya ngazi hiyo ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya ualimu ngazi ya diploma. Tumeshaandaa muhtasari. Ukishaandaa mtaala unaandaa muhtasari. Muhtasari ni moja ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia tumeshaandaa vitabu, tumeshaandaa miongozo ya walimu, tumeanza kutoa mafunzo kwa walimu. Na niseme kwa ratiba ya utekelezaji kama ambavyo imetangazwa, ilitangazwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kikao mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameendelea kuitangaza sana. Ratiba ya utekelezaji ni kwamba kwa mwaka 2024 tutaanza na darasa la elimu ya awali, tutaanza pia na darasa la kwanza, tutaanza na darasa la tatu, na kwa form 1 tutaanza na ule mkondo wa amali kwa shule chache. Lakini ule mkondo wa jumla tutaanza mwaka 2025. Lakini pia kwa mwaka 2024 tutaanza pia na ile sekondari ya kidato cha tano na cha sita na pia elimu ya ualimu mwaka wa kwanza.
Okay.
Kama nimekuelewa mkurugenzi, kwa tafsiri hiyo, hii ya darasa la saba bado itaendelea kuwepo kwa sababu mabadiliko bado yataendelea kufanyika taratibu, sivyo?
Ni kweli kabisa, uko sahihi. Darasa la saba litaendelea kuwepo. Nimesema kwamba mwakani tunaanza na darasa la tatu mtaala mpya. Kwa hiyo kulifuta darasa la saba ni mpaka wale darasa la tatu wafike la sita. Kwa hiyo kwa maana
darasa la tatu wa mwakani.
Kwa hiyo
darasa la tatu wa mwakani wafike la sita, ndio darasa la saba litakuwa linaondoka. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninamaanisha kwamba 2028 nafikiri ndio wote watatoka pamoja.
2027 labda
Ndio.
Kwa sababu ambao wako darasa la tatu la tatu mwakani 2024, la 4 2025, la 5 2026, 2027 ndio wanaingia la sita.
wataanza la tatu mwakani,
Ndio wanaingia la sita. Sasa ukifika 2027 la sita, kuna wale la saba wanamaliza,
ambao watakuwa wanamaliza ndio watakuwa wa mwisho sasa.
Watakuwa wa mwisho sasa. Maana yake kuanzia 2028 hapo ndio ukurasa mpya.
Ukurasa mpya wa miaka 10 ya lazima.
Wa miaka 10 ya lazima.
Na miaka 6 ya elimu ya shule ya msingi,
ndio.
Sawa sawa. Umezungumza hapo kuhusu vitu viwili ambavyo vipo kwenye mitaala mipya. Kwanza kuna elimu ya amali na ya jumla. Hebu tufafanulie kwanza tu kidogo Watanzania waelewe tofauti yake ni nini hasa, na ni chaguo la mwanafunzi ama kuna mazingira ambayo mtakuwa mnasema kwamba mwanafunzi huyu ama kwa mazingira ya shule hii inabidi iwe ni kwa ajili ya elimu ya amali ama mkondo wa amali kama mnavyoita.
Asante. Elimu ya amali manake nini? Elimu ya amali imehusisha Elimu yote ambayo inahusisha ujuzi mbalimbali. Na mara ya kwanza tulikuwa tunajadiliana tutumie neno gani zuri. Kulikuwa na elimu ya ufundi na elimu ya amali, lakini tukaona kwamba kutumia ufundi inaleta mawazo kwamba ni ule ufundi wa kushika nyundo zaidi. Lakini amali ni neno pana ambalo linamaanisha kilimo kwa mfano, uvuvi, biashara, urembo, ufundi wa kushika nyundo, useremala, ushoni, mapishi, yani huo ujuzi wote tumeweka kwenye kundi la amali.
Okay.
Ndio. Lakini ile elimu ya jumla kidogo inafanana na ya sasa ambayo inaendelea kwa sasa hivi, lakini tofauti yake ni kwamba tumehakikisha kwamba tumeweka michepuo. Sasa katika hii michepuo nayo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunajenga ujuzi. Yaani katika kila mchepuo mwanafunzi anapojifunza apate ujuzi ambao anaweza kuutumia kwenye maisha ya kawaida, anaweza kujiajiri au anaweza kuajiriwa. Kwa mfano nikupe mfano, kuna mchepuo wa lugha. Mtu akifika darasa la sita anaweza kuchagua kwenda mchepuo wa lugha. Kwa hiyo huyu akienda mchepuo wa lugha atasoma yale masomo sita ya lazima, atasoma na masomo ya lugha. Atachagua kusoma lugha labda ya Kiswahili au ya Kiingereza au lugha za kigeni. Sasa hapo unaweza ukajiuliza huyu mwanafunzi anaweza kupata ujuzi gani ambao unaweza kumfanya ajiajiri. Kwa hiyo tulichofanya tumeweka mahiri za kumwezesha kufanya kwa mfano tafsiri, kufanya ukalimani na kadhalika. Kwa hiyo anaposoma anapata hizo mahiri na akimaliza kidato cha nne anaweza kujiajiri akawa mtafsiri, akawa mkalimani na kadhalika. Kwa hiyo tuseme kwenye mkondo wa jumla nao tumeangalia kila mchepuo tuweke hizi mahiri zinazolenga kujenga ujuzi.
Na naona hapa kwenye darasa la tatu hadi la sita lugha ambazo mmeziweka ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kichina, Kiarabu, lugha ambazo zitakuwa zinafundishwa kwenye haya madarasa, sio?
Ndio.
Sawa sawa. Na kwa hiyo sasa swali langu hapo lilikuwa ni kwenye, mnasema lengo ni kumtengeneza mwanafunzi ambaye atakuwa na umahiri, atakuwa na ujuzi wa kufanya vitu, hata asipoajiriwa anaweza akajiajiri kwa sababu anao ujuzi tayari.
No.
Sasa katika mazingira kama haya mmeweka mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Maana ni kwamba kuna ambao hawataangukia kwenye huu mkondo wa amali. Hasa hao wengine ambao watakuwa kwenye mkondo wa jumla, si watakuwa ni wale wale ambao itakuwa ni product ile ile ambayo tumeizoea na watakuwa hawana ujuzi wa kufanya hivyo vitu?
Hapana, kwanza ngoja nijibu swali lako moja uliuliza kwamba mwanafunzi ataendaje mkondo wa amali? Ni nani anaamua nani aende? Kwa kweli tumesema mfumo wa elimu unaopendekezwa ni mfumo nyumbufu. Kwa hiyo ni mwanafunzi mwenyewe kutokana na malengo yake na matakwa yake atachagua kwenda mkondo fulani, whether mkondo wa jumla au mkondo wa amali. Lakini niseme mkondo wa jumla bado tunauhitaji kwa sababu bado tunahitaji kuwa na wataalam kama mainjinia. Huo ndio mkondo ambao utatoa mainjinia, utatoa wanasheria, utatoa walimu. Kwa hiyo bado tunauhitaji, lakini tulichofanya tumehakikisha kwamba yani haipo theory tu, tumeweka pia hicho tunachosema ujuzi, yani katika kila mtu anachojifunza apate ujuzi wa kuweza kutumia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo sidhani kama
bado itakuwa ni 11 ambayo umeainisha ya ujuzi.
Michepuo 11 ndio. Kwa hiyo sio inatofautiana na ya sasa kwa sababu kule kwenye kila mchepuo kuna ujuzi umewekwa. Kwa hiyo kwa mfano mtoto akitoka darasa la sita akaamua mimi ninaenda mchepuo wa michezo. Kwa hiyo badala ya kwenda kujifunza tu theory darasani kwamba michezo inachezwa hivi hivi na hivi, atacheza, kama anapenda kuwa footballer atashiriki kucheza michezo viwanjani, na aki graduate pale yeye ni mcheza mpira kweli kweli. Kama anacheza football, kama ni mkimbiaji, kama ni netball na kadhalika. Kwa hiyo kila mchepuo kwa kweli tumehakikisha kwamba kuna ujuzi, na ukichambua kwa kweli unaona kabisa kwamba Mtanzania atakayehitimu kidato cha nne hatotoka akiwa tu na nadharia, atakuwa pia na vitendo.
Kwa hiyo hata huu mkondo wa jumla pia kuna vitu ambavyo vimeviongeza ambavyo vitamwongezea ujuzi huyu ambaye anahitimu. Sawa. Hebu tufafanulie zaidi kwa kina. Na hapa tumeona kuna swala la lugha ya kufundishia. Rasimu inaonyesha lugha ya taifa ya Kiswahili itatumika kufundishia katika elimu ya awali na elimu ya msingi isipokuwa masomo ya lugha za kigeni, na katika shule zitakazoomba kutumia lugha ya Kiingereza kufundishia. Lugha ya Kiingereza itatumika kufundishia katika ngazi ya sekondari ya chini isipokuwa somo la Kiswahili, masomo ya lugha za kigeni, na katika shule za sekondari na vyuo vitakavyoruhusiwa kutumia lugha ya Kiswahili kufundishia. Kwa hiyo Lugha itaendelea kama vile ilivyokuwa kwenye kufundishia sekondari, itakuwa lugha ya Kiingereza, lakini huku shule ya msingi kutakuwa na lugha ya Kiswahili.
Lakini sera pia inaruhusu kwamba kama shule zinataka kutumia Kiswahili ziweze kuomba kibali, zifanyiwe tathmini na zitumie Kiswahili kufundisha hata sekondari.
Hata sekondari kuwe na uwezekano huo.
Hata sekondari Ndio inawezekana kutumia Kiswahili.
Na utaratibu wa shule kufanya hivyo ukoje?
Utaratibu ni shule tu kuomba kibali kwa kamishna wa elimu. Kamishna wa elimu atazitembelea kuona kwamba kweli zina mazingira yanayofaa kutumia Kiswahili kufundishia, na mazingira hayo ni kwamba uwepo wa vitabu, uwepo wa walimu wanaweza kutumia Kiswahili kufundisha, ili kuhakikisha kwamba kweli tunatoa elimu ambayo ni bora. Kwa hiyo hiyo nafasi ipo ya kutumia Kiswahili katika ngazi ya sekondari kama lugha ya kufundishia na kujifunzia.
Umegusa hapo swala la vitabu na mmekuwa mkiandaa vitabu vya kiada na ziada kwa ngazi zote. Mpaka kufikia sasa kwa wale ambao wataanza kwa shule ambazo zitaanza kwa mwaka 2024 kwenye mabadiliko hayo, vitabu hivi utoshelevu wake upo kwa kiasi gani?
Umesema vyema, tuna moja ya jukumu letu ni kuandaa vitabu vya kiada, na kwa vile tumefanya maboresho kwenye mitaala na muhtasari, imeleta uhitaji wa kubadilisha vitabu. Kwa hiyo kwa sababu tafsiri ya kitabu cha kiada ni kile kitabu ambacho kinaoana moja kwa moja na muhtasari. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumeshakamilisha kazi ya uandishi wa vitabu kwa madarasa hayo yanayoanza, tunamalizia kazi ya uchapaji na vitabu vitasambazwa kwa shule zote. Kwa hiyo vitabu vipo. Ndio.
Sawa. Sasa unajua kwa sisi ambao tunapenda mpira tunapenda sana kuona formation. Sasa hii rasimu inaonyesha muundo katika mfumo rasmi wa elimu na mafunzo. Hapo ndio hiyo tulikuwa tunasema formation. Kwa kuna nyingine za kuwa 442 or something. Lakini hii naona ni 1 plus 6 plus 4 plus 2 or 3 plus 3 plus. Maana ni kwamba mwaka mmoja wa elimu ya awali, miaka 6 hiyo ya elimu ya msingi, miaka 4 elimu ya sekondari ya ngazi ya chini, miaka 2 ya advance au mitatu ambayo hii mnasema ni amali sanifu, sio?
Yule mwanafunzi ambaye atakuwa ameenda mkondo wa amali, manake yeye muundo wake ni 1 elimu ya awali, 6 elimu ya msingi, 4 elimu ya sekondari ya chini, alafu 3 plus hiyo ndo ufundi sanifu hiyo uliosema, ndo yule wa amali.
Amali sanifu.
Ndio amali sanifu. Lakini yule ambaye ameenda mkondo wa jumla, maana yake ile 3 plus ni elimu ya juu. Elimu ya juu ya vyuo vikuu.
Kwa maana yake yeye akitoka, yeye hataenda hiyo amali sanifu. Yeye hataenda amali sanifu.
Yeye akitoka kidato cha 6 ataenda hiyo 3 plus ambayo ni chuo kikuu. Haendi amali sanifu.
Sasa vipi kama labda hakuna ile labda unajua kuna ile amechukua mkondo wa jumla lakini hakupata alama zile za kwenda advance kama ambavyo tumeona wengine huwa wana opt kwenda kwenye hivi vyuo vya kwa ajili ya kupata hiyo ikoje?
Ipo hiyo, kama nilivyosema sera iko very flexible. Inaruhusu kutoka mkondo mwingine kwenda mkondo mwingine, na hata wanafunzi wakifika kidato cha 4, yani kama hawataenda form 5 bado wanaweza kwenda kwenye amali sanifu hiyo ulosema. Kwa hiyo bado hiyo nafasi ipo.
Kwa hiyo sio lazima awe labda alikuwa kwenye mkondo wa amali ndio ataweza kwenda kwenye amali sanifu ile miaka miwili.
Hapana.
Anaweza akatoka kwenye mkondo wa jumla akaenda kwenye amali sanifu.
Naam. Hatumfungi mwanafunzi kwamba nikishajifungia elimu ya jumla basi ndio huko huko nikifika form 4 bado nina room ya kuhama kwenda upande mwingine.
Sawa.
Ndio.
Sasa mkurugenzi, hebu tuzungumze jambo moja. Kuna mijadala ambayo ipo kwamba mnafanya haya mabadiliko lakini mmefanya mabadiliko gani kwa wakufunzi? Kwa sababu walimu tulionao ni wale wale, wakufunzi ni wale wale ambao wameuzoea mfumo wa zamani, mfumo ambao ulikuwa zaidi ni nadharia kuliko vitendo. Sasa mnakwenda kuwatumia hao hao kufundisha kwenye mabadiliko ambayo tunaona vitendo ndio mnavihimiza zaidi. Hawa mmewafanyia mabadiliko gani?
Umeuliza swali zuri sana. Ni kweli, yani ili mitaala iweze kutekelezeka kwa ufanisi na ili kweli tuone mabadiliko, ni lazima kuwe na mabadiliko katika ufundishaji na ujifunzaji darasani. Na niseme hilo tunalitambua na tumejipanga kutoa mafunzo kuwawezesha watekelezaji wote wa mitaala kuielewa mitaala na kuweza kuitekeleza kwa usahihi. Lakini niseme hili tutalifanya kwa mitaala hii mipya na tumeshaanza kulifanya. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Elimu imeandaa tunasema mfumo Endelevu wa mafunzo ya walimu kazini, kwa kifupi unaitwa MEWAKA. Kwa hiyo tunatambua hilo na tumehakikisha kwamba mwalimu tunampa mafunzo endelevu kazini ya kuhakikisha kwamba muda wote anatambua afundisheje, afanyeje kuhakikisha kwamba watoto wanapata ule umahiri unaohusika. Kwa hiyo niseme tumejipanga kutoa mafunzo kwa watekelezaji wote wa mitaala kwa mitaala mipya, lakini kama mpango endelevu tunayo mafunzo endelevu ya walimu kazini kupitia mfumo wa MEWAKA ambayo yanatolewa kwa njia ya ana kwa ana, lakini pia tumetengeneza mfumo wa teknolojia ambao unaitwa Learning Management System, ambao huo ni mfumo ambao umepakiwa moduli ambazo ziko interactive kumwezesha mwalimu kuelewa mtaala na kutumia vyema. Sasa umeongea kuhusu wakufunzi ambao wakufunzi ndio wanawawezesha walimu. Niseme mabadiliko ya mtaala huu yamegusa pia ngazi ya ualimu. Kwa hiyo kule ili kuboresha ualimu kuna mapendekezo kadhaa ambayo labda kama nikiyataja, kwanza tunasema mwalimu tarajali, yani anayejiunga kujifunza ualimu awe ni mhitimu wa kidato cha sita. Kwa sasa ukumbuke ni kidato cha nne. Kwa sasa tunasema awe kidato cha sita.
Ndio mabadiliko hayo.
Ndio mabadiliko hayo. Ahitimu kidato cha sita, achague aende akajiunge na elimu ya ualimu. Lakini akifika pale tumesema tutajikita zaidi kumfundisha kwenye mbinu.
Lakini ngoja kwanza mkurugenzi. Yaani awe amehitimu kidato cha sita hata kama amefaulu hajafaulu, lakini walau amehitimu.
Hapana.
Au lazima awe amefaulu?
Lazima awe amefaulu. Nafikiri tumeendelea kumsikia Mheshimiwa Rais amesema kwamba si sahihi kupeleka watu ambao wamefeli kujiunga na ualimu. Kwa hiyo tunasema hatuseme ufike kidato cha sita afu umefeli ndio uende ualimu, hapana. Lazima uwe umefaulu vizuri ujiunge ualimu.
Na maanake hao ni walimu kwa ngazi zote kuanzia shule ya huko chini mpaka juu.
Naam, kwa hiyo walimu wa elimu ya awali na elimu ya msingi sasa watakuwa na diploma na ni wahitimu wa kidato cha sita.
Okay.
Na walimu wote wa sekondari, hiyo sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inasema walimu wa sekondari wawe ni wale wa degree. Kwa walimu wote wa sekondari wawe ni wa chuo kikuu. Lakini kwa kusema hivyo niseme kwamba sio kwamba tutaenda kuwafukuza wale walimu ambao hawana hizo sifa.
Nataka niulize,
Hapana.
Taathiri kwa namna yoyote.
Hapana. Wale walimu walioko kazini bado wataendelea kufundisha. Atakaye wiwa kuongeza sifa zake ataruhusiwa, lakini wengine tutaondoka taratibu kwenye mfumo, yani hutaondolewa, utaendelea kufanya kazi na tunafahamu kwamba unaondokaje kwenye mfumo kwa kustaafu na kadhalika. Kwa hiyo hawataondolewa ila wataendelea kuwezeshwa na wataendelea kuwepo kazini. Na bado kwa kweli tunatambua umuhimu wao. Hatusemi kwamba kwa kubadilisha sifa basi tunasema wale walimu wa form 4 walikuwa hawafanyi vizuri, hapana. Wamefanya kazi nzuri na ambayo imeiwezesha nchi kuwepo mpaka leo, lakini katika kuongeza ubora tu ndio tunasema kwamba sasa tuongeze sifa za huyu mwalimu ambaye anaenda kufundisha elimu ya awali na msingi, iwe ni kidato cha sita na awe na diploma. Kwa hiyo maana yake tunafuta ile certificate.
Sawa.
Katika mabadiliko haya ambayo mnafanya, kuna namna yoyote ambayo mnapima ufanisi wa mabadiliko baada ya muda, ama mmepanga kupima vipi?
Yes. Ukishafanya maboresho ya mitaala kwa kawaida ni lazima uwe na kitu kinaitwa monitoring and evaluation. Na ukiangalia mabadiliko ya mitaala taratibu zake huwa zinafuata mduara, yani hakuna mahali zinakatika. Kwa hiyo ukishapeleka mitaala shuleni lazima ufanye ufuatiliaji, tathmini na ufuatiliaji, uangalie yale ambayo umeyasema yanatekelezeka kweli, je, kuna changamoto na nifanye nini ili kuweza kujikwamua kwenye hizi changamoto. Kwa hiyo tumejipanga pia kufanya ufuatiliaji wa kutosha kuhakikisha kwamba tunatekeleza mitaala hii kwa usahihi.
Sawa. Mkurugenzi, nimekusikia ukisema kwamba katika hatua ya mwanzo mtaanza kutekeleza, utekelezaji unaanza kidogo kidogo. Kwa maana kwamba haitaanza kwa yote kwa pamoja, itaanza kutekeleza kidogo kidogo. Sasa mnavyoanza kutekeleza kidogo kidogo, ni wazi kwamba kuna baadhi ya vipaumbele ama kuna baadhi ya shule au maeneo ya vipaumbele ambayo mtakuwa mnayatazama kwanza wakati mnaangalia jinsi ambavyo hii mifumo mipya inafanya kazi. Hebu tuambie ni kwa kuanzia sasa tunaanzaje? Tunaanza katika eneo gani hasa na mmetumia vigezo gani labda kusema tuanzie hapa?
Tuanzie hapa, labda niseme ule mpango wa utekelezaji wa mitaala tuliupanga kufuatia kujifunza kwa wenzetu. Tumeangalia nchi nyingine wamefanyaje.
Ndio.
Na tukajifunza mipango mbalimbali ya utekelezaji wa mitaala, tukajifunza faida na hasara za kila mpango. Kuna utaratibu wa kutekeleza mtaala ule wa kuanza na darasa la chini tu, yani kwa mfano unaanza na awali alafu wengine wote mpaka form 4 wanatekeleza ile mitaala ya zamani. Kwa hiyo maana yake utakuja taratibu mpaka ufike form 4 ni miaka 10 kuleta mabadiliko kwenye elimu. Kwa hiyo hasara ya Utaratibu huo ni kwamba utaleta mabadiliko kwa utaratibu sana. Kwa hiyo kutokana na hasara hiyo tukasema hapana, tukaenda kwenye utaratibu wa pili, ambao utaratibu wa pili ni kuanza na darasa la chini kwenye kila kundi la mitaala. Sasa ukiangalia mitaala yetu unaweza kuigawa ukasema wa awali unajitegemea, la kwanza na la pili unajitegemea, la tatu mpaka la sita unajitegemea, form 1 mpaka 4 unajitegemea, form 5 6 unajitegemea. Kwa hiyo unachagua darasa la chini kwenye kila kundi la mitaala. Na sasa tukaona huu una faida kwa sababu kwanza unatumia muda mfupi, ni miaka 4 tu tutakuwa tumemaliza kutekeleza madarasa yote ya mitaala. Lakini pia una faida kwenye budget, yani budget inakuwa ni himilivu, huendi na madarasa yote. Kwa mfano kwa mwakani tuna madarasa matatu tu, kwa hiyo unakuwa na nafasi nzuri ya kuandaa walimu pamoja na kuandaa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Lakini tulijifunza pia nchi nyingine kuna utaratibu unaweza ukapeleka mtaala mpya kwa madarasa yote. Yaani unasema kuanzia mwakani la kwanza mpaka form 4
kwa wakati mmoja
zote
wote mtaala mpya. Sasa hiyo tuliona ina changamoto nyingi sana, na nafikiri mojawapo ya nchi ambao wametumia mfumo huo ni Ethiopia. Tulijifunza walipata changamoto nyingi sana. Kwanza ni gharama sana, yani kuhakikisha walimu wote umewatrain, umeandika vitabu vyote, kwa hiyo unaweza ukajikuta ufikia yale malengo ambayo ulitarajia. Kwa hiyo niseme tulijifunza kutoka kwa wenzetu, tukaangalia faida na hasara, tukachagua ule mfumo ambao tunafikiri una faida nyingi na hasara chache, ambao ndio huo tuliochagua.
Sawa. Na umesema mtaanza na madarasa matatu. Hebu tukumbushe ni madarasa yapi na ni shule zipi ambazo tutaanza nazo?
Tutaanza na darasa la awali shule zote nchini Tanzania.
Okay.
Zinazotumia Kiswahili na zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, ila zinazotumia mtaala wa taifa. Kwa sababu kuna zile zinazotumia mtaala wa kimataifa. Lakini pia tutaanza na darasa la kwanza shule zote kama nilivyosema. Tutaanza pia na darasa la tatu shule zote. Sasa sekondari nilisema kuna ile mikondo miwili. Tutaanza na mkondo wa amali kwa shule chache. Ziko takriban shule 45. Shule chache na fani chache. Ziko fani za kilimo, kuna fani za ngoma, kuna fani za kukimbia michezo, kuna fani za ufundi, ufundi makenika, ufundi magari, ufundi umeme na kadhalika. Sasa vigezo vya shule ambazo zitaanza ufundi mkondo wa amali ni kuangalia kwamba shule zile ambazo zina rasilimali na vifaa vya kujifunzia na kufundishia vya kutosha. Tuseme kwamba katika hali nyingine ukiangalia nchi nyingine, huu mkondo wa amali ni mkondo ambao baadaye unatarajiwa kuvuta wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo ni lazima uanze vizuri na ufanye vizuri. Kwa hiyo tunaanza na shule hizo 45, lakini taratibu tutaendelea kuongeza kwa kadri ya mahitaji na kwa kadri ya upatikanaji wa rasilimali.
Hizo shule 45 unazungumzia zile za umma au ni jumla pamoja na shule
kuna mchanganyiko? Tunawashukuru sana Wadau, tunawashukuru sana sekta binafsi.
private?
Wapo wadau wengi sana ambao wamejitokeza na wapo tayari na wao kuanza amali. Na labda nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wengine. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa vigezo kwa kwamba shule iweje ili iweze kutekeleza mtaala wa amali, ambavyo vigezo vitatangazwa. Ni wahamasishe tu wadau sekta binafsi kwamba wale ambao wapo tayari twende pamoja. Na nishukuru sana kwa kweli sekta binafsi tumekuwa nao pamoja vizuri sana kwenye utoaji wa elimu.
Kwa hiyo mkurugenzi, hizo 45 ndio ambazo mshajumuisha hizo za private pamoja na za serikali, au ni za serikali tu kwanza ambapo mnakaribisha hao wengine wa sekta binafsi?
Hizo ni za serikali.
Okay.
Lakini pia kuna idadi ya shule binafsi nafikiri ziko mpaka sasa hivi kama tano hivi zimeshajitolea kuanza. Naendelea kuhamasisha wengine na imani wengine bado wanakuja na zitakuwepo za kutosha.
Sawa. Turudi nyuma kidogo hapo kwenye mabadiliko kwenye, kwa sababu umesema ni kwenye shule, kwenye elimu ya awali darasa la kwanza na la tatu na hii sekondari kwenye mkondo wa amali. Sasa kwenye elimu ya awali nini kinabadilika?
Kwenye elimu ya awali kwa kweli tumefanya kwenye mitaala sasa tumefanya mabadiliko makubwa sana. Nafikiri mara ya mwisho maboresho ya mitaala ya elimu ya awali yalifanyika mwaka 2014, na maboresho hayo kwa mwaka huo yalijilenga kuhakikisha kwamba tunajikita zaidi kwenye kufundisha zile stadi tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo tumepitia upya ile mitaala na tulichofanya kwa kweli tumeondoa maudhui yaliyopitwa na wakati. Ukumbuke mwaka 2014 mpaka leo ni muda.
Ndio.
Tumeondoa, kulikuwa na kujirudia rudia kwa maudhui katika mahiri tofauti, kwa sababu hao wa elimu ya awali hawana masomo, wana kitu kinaitwa mahiri.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mahiri tano, lakini kulikuwa na kujirudia rudia kwa mada kwenye mahiri tofauti, tumeondoa na tume Anza kufundisha mambo ya TEHAMA kuanzia elimu ya awali. Watoto katika ngazi hii tunasema watoto wacheze michezo, games, na hizi games zinalenga kujenga ujuzi, kujenga ubunifu, kujenga uvumbuzi na kadhalika. Kwa hiyo watoto wataanza kucheza games, lakini kwa lengo la kuanza kuwajenga kwenye mambo ya teknolojia. Na bado tumeweka msukumo mkubwa kwenye zile stadi tatu. Tunamwandaa huyu mtoto wa elimu ya awali ili aweze kujiunga na elimu ya msingi. Kwa kweli lengo la elimu ya awali ni kumwandaa mwanafunzi huyu aweze kujiunga na shule ya msingi. Sasa ukija darasa la kwanza na la pili, lengo bado ni hilo hilo, kukuza zile stadi tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Na darasa la kwanza na la pili tumepanga kiasi kwamba tuna imani kwamba kama tutatekeleza vizuri, hakuna mtoto atavuka darasa la pili akiwa hajui kusoma, kuhesabu na kuandika. Na katika darasa la kwanza na la pili pia tumesema yale malalamiko ya lugha kutoka kwa wadau kwamba hatuwezi kujieleza vizuri kwa Kiingereza wala kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumesema sasa tunaanza kufundisha Kiingereza kuanzia darasa la kwanza. Lakini kwa hizi shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Lakini pia tunaanza kufundisha Kiswahili la kwanza kwa shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, ili wote hawa sasa waanze kujenga umahiri wa lugha mapema, na imani yetu kwamba sasa wakifika la sita tayari wako mahiri kwenye lugha. Lakini pia niseme maboresho mengine katika hizi ngazi za chini ni tulipokea maoni kabla tujaandaa mitaala hii. Tulipokea kwa maoni takriban kwa wadau kama 205,000.
Ndio.
Na sasa wadau walikuwa wanalalamika sana kwamba kuna kushuka kwa maadili, uadilifu na kadhalika. Kwa hiyo sasa katika mitaala hii tumeanza kujenga mambo ya umahiri katika maadili, historia ya Tanzania kuanzia elimu ya awali. Kwa hiyo kuna somo ambalo tumelianzisha kufundisha kuanzia elimu ya awali inaitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Na somo hili kwa kweli limejikita kuhakikisha kwamba lina maudhui ya kumjenga Mtanzania mwadilifu, mwenye maadili, anayefahamu historia ya Tanzania, anayefahamu tunu za Tanzania, anayeheshimu na kuyaishi maadili ya Kitanzania.
Sawa, mkurugenzi, tumalizie tu. Tumeongea mengi na umefafanua mengi. Kwa ujumla, Watanzania sasa watarajie nini kwenye mabadiliko haya?
Watanzania tutarajie mageuzi makubwa kwa wahitimu wetu.
Ndio.
Kwa kweli tunataraji kuwa na wahitimu ambao ni mahiri, wahitimu wenye ujuzi, wahitimu ambao yani wanaweza, wanaelewa, wanaweza kutumia mazingira yao, wakatumia fursa zilizopo katika mazingira yao kuweza kujiajiri au kuweza kumudu maisha tu ya siku kwa siku, lakini wahitimu ambao pia wanaweza kuisaidia nchi kuweza kufikia malengo yale ya malengo ya kimaendeleo. Kwa hiyo niseme kwa kweli ni mageuzi makubwa na tuna matarajio makubwa kwenye aina ya wahitimu ambao tutaanza kuwatoa baada ya miaka 4.
Naam, tunakushukuru sana Daktari na mkurugenzi, tunawatakia pia kila heri katika kutimiza hayo.
Asante sana mkurugenzi.
Asante sana.
Tunashukuru sana, na mwisho naomba nimalizie kwa kutuma salamu zetu za pole kwa wenzetu wa Hanang' kwa janga la mafuriko. Tunatuma pole kwa wafiwa, lakini pia tunawatakia kila laheri wagonjwa, waweze kupona, warudi kwenye shughuli zao za kawaida. Lakini niseme Taasisi ya Elimu Tanzania tumeungana na Mheshimiwa Rais na tumeshatoa mchango wetu kupitia ofisi ya msajili wa hazina kuweza kusaidia lile janga ambalo limetokea kule Hanang'.
Kabisa. Na mkurugenzi pia kwa kidogo tu umenikumbusha kitu, kwa tunasikiliza pia baadhi ya wakazi kule, kuna changamoto waliziwasilisha, ikiwemo wengine wanasema baada ya hayo maafa walipotelewa na vyeti vyao.
Asante sana.
Kuna wengine watoto wengine sasa hivi hawawezi tena kwenda shuleni, na kuna shule tunajua inatumika kwa ajili ya kuwapokea wahanga na wenyewe pia masomo yamesitishwa. Taasisi ya elimu kwa ujumla, mnawaambia nini wakazi wa eneo hilo hasa kuhusu zile changamoto zinazohusiana na masuala ya elimu?
Asante. Kuhusiana na changamoto zinazohusiana na elimu, sisi Taasisi ya Elimu Tanzania kama nilivyosema, kazi yetu ni kutoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Ndio.
Nina imani na ninafahamu kabisa kwamba kufuatia janga hili vitabu na vifaa vyote vya kufundishia na kujifunzia vitakuwa vimepotea. Kwa hiyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapeleka vitabu, tunapeleka mihutasari ili hali ya kimasomo iendelee kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini kuhusu kupotea kwa vyeti, lipo Baraza la Mitihani la Taifa ambalo kuna utaratibu mzuri tu, nina imani utafanyika na wanafunzi na wale wote waliopoteza vyeti na imani watapata. Kwa kweli tunaendelea kuwaombea kuweza kurudi kwenye maisha ya kawaida, na tuko pamoja kuangalia kila linalowezekana kuweza Kusapoti.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Asante sana.
Asante sana kwa ufafanuzi huo.
Asante sana.
Ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET, Dr. Aneth Komba, tukizungumza masuala mbalimbali ikiwemo kuelekea mabadiliko ya mitaala ya elimu kwa mwaka 2024. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.